Na leo hii tupo kwenye Game of My Destiny. Sasa bidada anampigia shangazi yake Janane kumwomba, naomba nije nikae hapo. Ila shangazi yake anamkubalia sababu shangazi yake sasa hivi anahama nchi anaelekea Ujerumani. Kwa hiyo anamuomba aje ampe msaada wa kuhamahama. Bibi kitendo kile kinamuuma kinoma, ila inabidi sasa amkubalie sababu hana msaada mwingine. Mahiri akatokea hapa, anambia mwanangu, tusikae sana nje, watoto watasikia baridi na watasikia njaa, tafadhali nakuomba tuende ndani ya gari tuondoke, nikusindikize mpaka unapoenda. Kweli bwana, akafika ndani ya gari, mbele kidogo ukaguzi wa barabarani ukafanyika, mapolisi wakasimamisha gari. Bidada wasiwasi wengi sababu wanajua alichokifanya. Ah, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Bwana mkubwa ambaye sikiliza, jifanye zuga hapo umelala. Kweli bwana, bibi akajizuga hapo amelala. Mshikaji akatoa leseni, ambaye oh, wangu umetokea Urusi, afu unajua nimechoka, watu wangu wamechoka, unaona vitu. Ah, mwanangu karibu mwanangu, ah, unaonekana muda mrefu, fresh mwanangu, safari njema, safari njema. Kweli bwana, Mahiri akapona kwenye tundu la sindano pamoja na bibi Asia pamoja na wale watoto. Bibi Asia akamwambia nakushukuru sana Mahiri kwa kuweza kuniponyesha. Bibi akaanza sasa kusikia usingizi kwa sababu amani ya moyo ameshaipata. Mahiri kushangaa shangaa, kusinzia sinzia na wupu lori likawavaa, yani wote wakapata ajali pale pale. Sasa bidada Asia anakuja kuamka, yuko hospitalini, anaamka, mwanangu, dada usiende dada, tulia kwanza. Aish, watoto wangu, Orugo, Nergis, mko wapi? Mama, mama tuko huko. Bibi Asia kaenda kumkumbatia mwanae Nergis, mwanangu, uko sawa vipi mkono? Orugo, mama niko sawa. Kuna niko na hamna kitu mwanangu. Usijali, usitoe mwanangu, nikaita kusaidia. Sasa ikabidi mama mtu atulize watoto wake. Sasa daktari akaja akamwambia daktari, kuna nini kwani? Tunaweza tukaondoa? Hapana, huyu mpaka amalize drip zake ndo ataweza kuondoka, na naomba tafadhali uhakikishe mtoto wako anakula chakula kamili ili aweze kupata afya njema na aweze kupona kwa haraka sana. Bidada Asia akajaribu kuulizia afya ya Mahiri, akaambiwa Mahiri anafanyiwa upasuaji na hana kingine anachokijua. Nesi ndio alichomjibu bidada Asia. Hasa huyu kunje bana, huyu ni mama yake na Mahiri. Mama yake na Mahiri anaangua akili kwa sababu ni muda mrefu hajakutana na Mahiri, kwa sababu Mahiri alikuwa ametokea Urusi. Huyu bwana mkubwa atafikiri ni kaka yake au mdogo wake na bwana mkubwa Mahiri, kwa amekuja kumpa taarifa mama yake kumwambia kwamba vivi kaka ameshatoka kufanyiwa upasuaji ila amepelekwa ICU. Mama kusikia ICU akaanza kuchanganyikiwa, mwanangu apone, usijali mama, kaka atapona tu, mimi niko hapa. Ikabidi sasa dada mtu amwambie Fikri kamchukulie mama chai au maji iweze kumtuliza hasira. Sasa bidada huko Asia anaambiwa mtoto wako akishamaliza drip mtaweza kuondoka. Mapolisi wakafika pale kuja kuchukua maelezo ya tukio la ajali. Bidada wasiwasi baada ya kuulizwa vitambulisho vilikuwa, anambia vitambulisho vilidondoka bana, mimi sijui. Anambia basi tuambie ajali kweli ili kwa nini ilitokea hivyo ajali? Anambia akati tumelala mimi nikashangaa tu hivi na hivi. Anambia ah, sasa bwana mkubwa Fikri akamuona afande kwa sababu anataka kujua maelezo ya kakake amefikia wapi, upelelezi wa kakake. Anambia ah, tuko hapo na majana mke wa kakaangu. Anambia mke wa kakaangu ndio. Sasa bibi akaambiwa asaini kwa sababu baada ya kumaliza kutoa maelekezo ama usaini. Mapolisi akachukua maelekezo, baada ya pale mapolisi wakaondoka. Fikri alifurahi kinoma noma kumwona shemeji yake pamoja na wajomba zake. Sasa bidada Nergis pamoja na mdogo mtu wakasha tayari ashakubaliana na Mahiri awe baba yao, lakini bidada Asia anaona kama amezingua kinoma noma. Je, Asia atakubaliana na watoto wake ama atawapinga watoto wake kuhusu kumkubalia Mahiri kuwa baba yao wa kambo?